Naomba nisisitize kwamba maji hayana mbadala kama nilivyosema, ni rasilimali ambayo inaweza kuisha endapo haitahifadhiwa. Hivyo wito wangu kwa Watanzania wote, tutunze mazingira, hususan uoto wa asili, kwa kuepuka kukata au kuchoma miti hovyo au kufyeka misitu hovyo. Lakini pia tuepuke shughuli nyingine za kibinadamu karibu na vyanzo vya maji. Hizi shughuli zinapelekea vyanzo vile kuingiliwa mfumo wake wa maumbile na kukata kuzalisha maji.
Makofi mengi, makofi mengi tena kabisa kabisa kabisa.
Ni lazima tuchukue hatua sasa. Turudi tukapande miti, turudi tujiondoe kwenye vyanzo vya maji kufanya shughuli, tupande juu, lakini turudi tukahakikishe tunahifadhi vyanzo vyetu vya maji na yale mamiradi, miundombinu inayojengwa tunaitunza ili maji iwe rasilimali ya kuendelea. Vile vile nimeelekeza wizara kufanya utafiti kuangalia uwezekano wa kutumia maji ya mto Rufiji, ambapo itaanza kutoa maji, kusambaza maji huko Pwani Rufiji hadi kuja Dar es Salaam. Na yenyewe ni mradi mkubwa, lakini twendeni tufanye, hakuna mbadala wa maji. Amesema waziri hapa, ukikosa ubwabwa utakula ugali, utakula makande, utakula, lakini maji ukikosa uko kwenye shida. Kwa hiyo, kwa sababu maji ni uhai, uhai unatafutwa kwa gharama yoyote. Kwa hiyo Mungu anajua wapi tutatoa fedha, lakini tunakwenda kujenga.